Yes, tunaendelea kupiga stori na mwanadada Queen ambaye baada ya mume wake kusafiri kwa muda mrefu aliamua kupoa au kuwa na mahusiano na shemeji yake. Hatimaye mkasa bwana bado unaendelea kwa sababu tunafahamu kwamba siku zote dhambi ya usaliti huwa haimwachi mtu salama. Kwa hiyo kinachoendelea ndio hicho ambacho tunaenda kukisikia muda huu. Inakuwaje?
Poa, mzima sijui.
Mzima. Safi. Ndoa yako sasa hivi imetetereka. Unahisi umerogwa au ilibidi iwe hivi ili maisha mengine yaendelee?
Hata sijarogwa.
Mm.
Ilibidi tu iwe hivyo kwa sababu hiyo situation niliyokuwa nayo. Na kwa sababu alisafiri alienda mbali alishindwa kurudi.
Mm. Mm.
Mm.
Mm. Okay. Nataka kufahamu unahisi alipata taarifa kutoka kwa majirani au watu wengine ama ilibidi tu aone, kwa sababu nadhani umesema amerudi kama surprise. Taarifa alizitoa wapi au imekuwaje mpaka akawakuta katika mazingira haya?
Alirudi bila taarifa na baada ya kurudi alitukuta pamoja.
Mm.
Mm.
Mm. Aliwakuta katika mazingira gani na alirudi muda gani? Labda ilikuwa usiku.
Alirudi usiku mkubwa sana.
Mm.
Ndio maana akagundua kutokana na mazingira aliyotukuta nayo.
Mm. Okay. Hamkuwa mmefunga milango labda?
Tulikuwa tumefunga lakini kila mtu ana funguo zake.
Mm, okay.
Eh,
Mm. Ile unasikia mtu anaingia ndani, ulifikiria ni nani?
hata sikusikia kwa sababu mziki ulikuwa unapiga kidogo na sikutarajia kama kuna mtu ataingia.
Mm.
Kwa hiyo ndo maana akatukuta.
Mm. Mm. Okay.
Mm.
Aliwakuta katika hali gani?
Alikuta tumelala.
Mm.
Mm.
Mm. Yeah. Mlikuwa na nguo au hamna nguo?
Tulikuwa tuna nguo ila tumelala tu tumekumbatiana.
Mm.
Mm.
Nguo za kulalia au nguo?
Za kulalia.
Mm. Okay. Kwa usiku huo mlikuwa mmefanya chochote au mlikuwa hamjafanya chochote?
Tulikuwa hatujafanya chochote bado.
Mm.
Mm.
Mm. Okay. Kitu gani kiliwapelekea mlale wote ikiwa hamna hiyo miadi ya kufanya chochote siku hiyo?
Ni kwamba tu tulishajiwekea mazoea, yaani vile tu imeshakuwa kama mazoea kutokana na yeye hayupo.
Mm.
Kwa hiyo na mimi sikujua kama anakuja. Ndio ikawa hivyo.
Mm.
Mm.
Mm. Okay. Mapokeo ya wote wawili yalikuwaje? Nataka kufahamu. Shemeji yako alipokeaje baada ya kumwona kaka ameshaingia ndani?
Alishtuka sana na aliogopa kwa sababu ni kaka yake.
Mm.
Kwa hiyo yeye cha kwanza alianza kuomba msamaha na kaka yake amepaniki.
Mm. Mm.
Amesema nichague nitabaki na mdogo wake au tuachane.
Mm. Hakuwapiga manake wala hakufanya maamuzi yote magumu.
Hamna, hajatupiga.
Okay.
Hajatufanya chochote.
Okay. Mtazamaji, sehemu ya comment hapo naomba uniambie ukimkuta mpenzi wako yuko na mdogo wake utafanya maamuzi gani? Huyu alisamehe na akamuuliza kwamba kati ya mimi na mdogo wangu nabaki na nani? Maanake anakuuliza wewe sasa.
Aliniuliza mimi.
Okay.
Mm.
Yeah. Nataka kufahamu kabla hajaongea hivyo, alionyesha dalili gani? Labda alitetemeka sana, alitahamaki sana, alionyesha dalili gani?
Alishtuka tu sana.
Mm.
Yaani alishtuka sana kwa sababu hakutegemea.
Mm.
Yaani hakutegemea kabisa tena awe mdogo wake wa damu.
Mm.
Ndio kilichomshtua sana. Tena chumbani kwake, kitandani kwake.
Mm. Mm.
Mm.
Mm. Okay.
Eh.
Yeah. Umesema akakuuliza kwamba kati ya mimi na mdogo wangu unataka ubaki na nani? Kwa maana ipi? Yaani alikuwa anataka ubaki kwa maana ya kuendelea naye kimahusiano au yani nini? Kwamba hakutaki tena au ni nini hasa? Yaani kwa nini aulize swala namna hiyo?
Mm. Alimaanisha kwamba nibaki na mdogo wake au na yeye.
Mm.
Yaani nibaki na mdogo wake ndo mazima.
Mm.
Eh.
Yaani mwakaanze maisha mapya na mdogo wake.
Ndiyo.
Okay.
Mm.
Yeah. Alivyokuuliza swali hilo, we kilikliki kitu gani kwenye kichwa chako? Yaani uliwaza nini haraka haraka?
Mi nilimjibu tu nitabaki na yeye.
Mm.
Mm. Nilimjibu nataka nibaki na yeye basi.
Mm. Okay.
Mm.
Yeah. Labda hakutaka kujua kwamba sababu ni nini iliyopelekea ukafanya maamuzi ya namna hiyo.
Kwa muda huo isingekuwa rahisi kuelewa na sikumuelezea chochote kwa sababu alikuwa amesha paniki.
Mm.
Eh.
Okay. Yeah. Kipindi anawakuta pale, labda kuna vitu alijaji kwamba labda aliuliza kwamba amekukosea nini na nini. Kuna vitu vya namna hiyo aliuliza.
Nilimwambia tu nimekosa muda wake, hivyo tu, na akauliza Tumeanza muda gani.
Mm. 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 Okay. Yeah. Huo ugomvi toka amewafumania ni muda gani sasa hivi umepita?
Siku kadhaa, hata wiki haijafika nafikiri.
Mm. Vurugu linaendaje ndani humo ya ndoa? Bado yani mnaishije ndani humo?
Bado kwa moto sana. Bado.
Mnalala kitanda kile kile au?
Lakini ndio hivyo, kila mtu kivyake. Bado hatujafikia mwafaka. Bado hajafikia kunisamehe kabisa niendelee naye au vipi yani.
Okay.
Bado.
Okay. Kulala na mtu ambaye umemsaliti na yeye yupo kimya inakuia ugumu kiasi gani? Usiku unakuwa mrefu kiasi gani?
Unakuwa mrefu sana. Unaanza kujiuliza maswali. Kwani anaweza kufanya kitu kibaya kwa sababu huwezi jua anafikiria nini na amekaa kimya.
Mm. Okay. Yeah. Mipango yako ni ipi endapo ataendelea kukaa kimya hivi hivi?
Ah, Mi nitamuuliza na itategemea na majibu yake. Kama anataka tuendelee basi, au kama anaona bado yupo hivyo basi itabidi mi niondoke.
Mm. Okay. Yaani maana yake unamwacha.
Nitamwacha kwa sababu hatuwezi kaa hatuzungumzi, hatufanyi chochote.
Mm. Mm. Yeah. Unahisi shetani amecheza nafasi gani kwenye maisha yako ya ndoa?
Kwenye hilo tu yani. Hilo la kumchiti na mdogo wake. Basi.
Mm.
Hicho tu.
Okay. Yeah. Sasa hivi kipindi upo na mdogo wa shemeji yako, maisha yenu yalikuwa ya furaha, mnabembelezana kimahaba. Sasa hivi mume wako amerudi, ndoa ni kwa moto. Unamisi nini kutoka kwa shemeji yako?
Namisi tu muda wake.
Mm.
Tulivyokuwa tunakaa, tunafurahi. Tulishazoea, japo ilikuwa kwa muda mfupi lakini tulikuwa tumeshazoea.
Mm.
Tofauti na vile nilikuwa mpweke.
Okay. Shemeji yuko wapi sasa hivi?
Shemeji ameondoka.
Okay.
Asingeweza kubaki.
Mm.
Ameondoka, lakini sijajua kaenda wapi.
Mm. Okay. Labda hamna mawasiliano.
Mi na yeye hatuwasiliani kwa sasa, hapana. Hatuwasiliani kabisa kutokana na hii situation iliyopo. Hamna anayemtafuta mwenzake.
Okay. Yeah. Usaliti ni kitu kibaya, mara zote huwa anapenda kuzungumza hivi, lakini pia mtazamaji anafahamu. Wengi wanadai mtu msaliti ni sawa na mtu muuaji. Umemsaliti mpenzi wako, unajiweka kwenye kundi la mwanamke wa aina gani?
Tuseme tu ilitokea bahati mbaya kwa sababu nilikosa muda wake. Ni mtu wa kusafiri sana na ukiangalia amekaa sasa hivi almost miezi 2.
Mm.
Kwa hiyo ni muda mrefu sana.
Okay. Okay, sawa. Shemeji ameondoka, umebaki sasa hivi na mume wako. Ikitokea mume wako amekuletea mke mwenza pale nyumbani kwa upuuzi ama usaliti uliomfanyia, utafanya maamuzi gani?
Mi siwezi kuishi na mke mwenza.
Mm.
Siwezi. Itabidi niondoke tu. Tutakubaliana kama atalea mwanae basi, lakini kuishi na mke mwenza mi siwezi.
Utaona ni haki, yani utaona amefanya sahihi kulingana na wewe ulichomfanyia?
Ni maamuzi yake tu kwa sababu anaweza akanisamehe au kutokunisamehe. Kwa hiyo mi niko tayari kwa jibu lolote kutoka kwake.
Mm.
Kutokana na kilichotokea.
Okay. Yeah. Na ukiondoka kwake, ikitokea mambo yameenda ndivyo sivyo, ukaondoka kwake, utaenda kutulia na shemeji au utaenda kufanya maisha mengine mbele ya safari?
Cha kwanza nitamtafuta, nimsikilize na yeye anasemaje. Huenda na yeye hawezi tena kurudi nyuma, anajutia makosa. Kwa hiyo itategemea.
Mm. Mm. Lakini let's say akisema yuko tayari anyway mkapoe, yani muwe pamoja, uko tayari kuoa na shemeji yako mkaanzisha maisha mengine mapya?
Mi nipo tayari kwa sababu si ndo mtu aliyesababisha ndoa ikavunjika.
Mm. Okay. Ingetokea usingefumaniwa kama ambavyo umefumaniwa au asingegundua kama ambavyo umegundua, unahisi ungeendelea kuchiti na shemeji yako hivyo hivyo kimya kimya, yani asingegundua huyu mume wako?
Mazoea hujenga tabia. Labda angetoka tena hivyo muda mrefu, labda tungeendelea. Na kama yupo, sio rahisi tuache haraka hivyo.
Kwa hiyo ungekuwa unatoka na mume wako unatoka na mdogo wake hivi.
Labda nikimisi tu muda wake, kwa sababu ndo hivyo mume wangu ni mtu wa kutoka miezi kadhaa, ndo arudi.
Mm. Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Unakumbuka kauli gani ambayo mume wako aliongea kipindi anaondoka kwenda safari?
Aliniambia ananipenda sana na nisimchiti.
Mm. Mm.
Hivyo tu.
Yeah.
Maneno hayo hukuyakumbuka tena alivyokuambia, maana yake bado ulifanya makosa yale yale.
Kupitiwa. Ndio maana nimekwambia kama ilitokea kama bahati mbaya tu. Kutokana na kumisi muda wake.
Okay. Yeah. Aliporudi pia alikukumbushia kwamba alikupa hayo maagizo?
Alinikumbusha. Alinikumbusha basi tu nikabaki ninaumia na kujutia, lakini haibadilishi chochote.
Yeah. Imekushusha thamani kiasi gani hayo makosa ambayo umeyafanya?
Ni kwake tu, yeye ndo anajua kwamba yani hapo nilipo nipo kiwango gani kutokana na kiwango alichokuwa ameniweka. Lakini hamna mtu mwingine yote anayejua zaidi ya sisi watatu.
Okay. Ikitokea ameenda kulalamika kwa wazazi, upo tayari kukiri makosa au utakataa?
Ah, siwezi kukataa. Nitakiri tu ili kama anaweza kunisamehe anisamehe.
Okay. Yeah. Na ukikuuliza umefuata nini, utawaambia ndio hivyo alikuwa yuko ndani.
Ni hicho tu. Mimi nitasema kila kilichotokea na sababu ilikuwa ndio hiyo, basi nitasema hiyo hiyo.
Okay. Aliondoka kipindi una ujauzito na umesema ujauzito ndio ulipelekea ukafanya madhambi uliyoyafanya. Ingetokea ameondoka bila ujauzito, ungeweza kuvumilia kwa miezi yote ambayo aliondoka?
Ningevumilia. Navumilia.
Miezi mingapi ungevumilia? Ungevumilia miezi mingapi?
Hata hiyo miwili ningevumilia.
Okay.
Aliondoka ujauzito ndio ulikuwa na mwezi.
Okay. Yeah. Shemeji, unakurudisha tena nyuma. Shemeji alikuwa ana play part kama mume au yeye alikuwa vile vile tu, yaani wote kama watoto wa kaka?
Yeye alikuwa ana play part kama ya kakake. Sababu si kakake hayupo, kwa hiyo anamreplace.
Kwa ndani mnaishi kama wapenzi, lakini unga ukiisha mnampigia bro.
Kwa sababu yeye si ndo aliyetuweka mjini.
Okay. Naona hujasuka, haupendi sana kusuka.
Ah, sipendelei.
Kwa nini?
Sipendelei tu yani. Mimi napenda tu kunyoa basi.
Wanasema watu ambao hawasuki wanakuwa wanapenda sana kufanya mapenzi. Vipi wana?
Ah, sijui, inategemea, lakini mimi labda tu kutokana na hali nilionayo, ila kama sio hivyo wala.
Mimba haitaki usuke.
Amna, mimi tu binafsi. Kuanzia nipo sijui nini, sipendi kusuka yani. Napenda tu kunyoa hivi basi.
Watu mnaonyoa hivyo mna sifa gani? Nataka na watazamaji kule washike. Mna sifa gani watu mnaonyoa?
Sijui, lakini mi napenda tu kunyoa nikae hivi nimenyoa, nimechana nywele vizuri basi. Sijui labda zina sifa gani.
Yeah. Okay. Mimba huwaga inataka utulivu. Inakutia ugumu kiasi gani? Yaani mimba sasa hivi inakuwa katika mazingira magumu kiasi gani kulingana na magumu unayoyapitia na hii changamoto?
Ni kweli inaniwia ugumu kwa sababu haitaki stress, haitaki kero, haitaki kitu chochote kile. Sasa inabidi nivumilie kwa sababu mwenyewe ndo nimekosea.
Okay. Yeah. Yeye baba, I mean mume wako anaongea nini kuhusu mimba? Hahisi chochote kwamba labda amepigwa na nini?
Hapana, yeye amekubali na anajua ni ya kwake. Na hata kama tukitengana, atalea mtoto wake.
Okay. Yeah. Shemeji alifika nyumbani kama mgeni wako na ulimpokea na mliishi kama familia. Mwisho wa siku naweza nikasema kama alikusaidia maisha mengine yaendelee. Unahisi umemkosesha, I mean umemvurugia amani ya familia yake kwa kiasi gani?
Kwa kiasi kikubwa tu, kwanza yeye na kaka yake na familia yao bado haijajua chochote. Kwa sababu hiyo siri bado ipo kati ya watu watatu, mimi, yeye na kaka yake. Kwa hiyo sijajua itakuwaje sasa.
Okay. Yeah. Upo tayari kuachana na mume wako?
Mi sipo tayari kwa sababu napenda nimlee mwanangu mimi na baba yake. Ila kama itatokea hivyo basi sitakuwa na namna.
Okay. Utahisi una mkosi kiasi gani endapo mtaachana?
Sana, kwa sababu ndoa ilikuwa ndo ina miezi 6. Alafu tena tunaachana. Itakuwa ngumu sana kukubali.
Okay. Mume wako ni mtu ambaye ulikuwa umezoeana naye. Amerudi sasa hivi amekuta hiyo hali. Unamisi moment gani nzuri kutoka kwake?
Namisi vitu vingi. Kwanza akirudi huwa ananiletea zawadi. Mara nyingi huwa tunakaa pamoja, anafurahia, anamfurahia mwanaye. Vitu vingi sana.
Okay. Mtazamaji, tunaendelea kupiga story na Queen ambaye mkasa wake kidogo utakusisimua.
Amechiti na shemeji, lakini mwisho wa siku amefumaniwa au amekutwa au jambo limekuwa wazi zaidi. Endapo atakusamehe alafu mkaendelea kuishi hivyo hivyo, yani kwa amani, akasafiri tena kwa muda mrefu, utafanya maamuzi gani endapo utakuwa bado na miss vile vitu?
Hapana, sitaweza kurudia makosa. Siwezi kurudia makosa na ukizingatia shemeji mwenyewe ameshaondoka, nitakuwa nabaki peke yangu. Kwa hiyo nitakuwa namsubiri tu.
Okay. Hivi huyo ex wako ambaye umesema ulikuwa naye kipindi cha nyuma, ulimwacha alikuacha?
Nilimwacha.
Kwa nini? Au kwa sababu alikuwa anakuwa?
Alinichiti na rafiki yangu wa karibu. Ndio maana nikamwacha.
Okay. Yaani rafiki yako maana yake BFF.
Naweza nikasema hivyo. Alinizunguka tu na mimi nilivyojua tu basi naye tukaishia hapo.
Mtazamaji, kisa kingine. Alikuchiti kwa maana ya wewe ulikuwa hueleweki au alikuchiti kwa sababu ya tamaa?
Hapana. Mimi kwanza rafiki yangu nilikuwa namwamini sana na nilitoka nje ya mkoa huo. Baada ya kutoka rafiki yangu yeye akawa anaumwa sana. Nikamwagiza rafiki yangu akamfanyaje, akamsaidia shemeji yake labda kupika chai, kumpa chakula. Basi na wao mazoea ndio yalianzia hapo. Na wenyewe wakawa na siri hawaniambii mpaka mimi nikagundua mwenyewe.
Uligundua vipi?
Nilikuta siku message kamtumia. Kuna mpenzi wangu kamtumia rafiki yangu message. Sasa ndio niligundua hapo baada ya kuona message. Ndio niligundua baada ya kufuatilia nikajua kwamba wana date. Kwa hiyo mimi nikamwacha.
Okay. Pole sana na vitu vingi.
Asante.
Okay. Tunakuombea lakini tunatarajia mambo yatakuwa vizuri kwa sababu hakuna kosa duniani lisilosameheka.
Ni kweli.
Nashukuru kwa muda wako.
Asante.
Mtazamaji, tunashukuru sana. Nikukumbushe kama hujasubscribe, tutakuwa nakuletea mikasa kila siku. Hakikisha umesubscribe. Chao na bye bye. Baba zangu hivi inanipa. Kwa
Nini?